Karibu Tuzo Online.
Uliona mbungi?
Nimeiona,
Niambie mbungi umelitazamaje?
nimelitizama afu nimelipenda.
Niambie nani mchezaji gani leo hii ambaye amekuvutia uwanjani?
Yaani wote waliofunga leo wamenivutia. Waliofunga wote wamenivutia na ninahisi tarehe 7 nataka wote wawepo.
Tarehe 7 mbele ya Vipers.
Waliofunga wote nataka tarehe 7 wawepo.
Wote wakute ndani. Hem, tuambie Mzanzibari performance yake umeionaje hapo ndani?
Ndio maana nikakwambiaje, yani kwa mimi ninavyokuambia nilivyopenda. Yaani kwa waliofunga babu, nadhani unaelewa. Nimewapenda wote wawepo, hata Juma hiyo tarehe 7 wawepo Jumanne.
Okay, tumzungumzie sasa Peter Banda. Leo hii hajafunga lakini amerudi kutokea majeruhi. Unamzungumziaje?
Peter Banda kama mwanangu namzungumzia. Leo si ndo kaanza. Tarehe 7 yupo. Tarehe 7 si yupo.
Jicho la mwalimu hilo mimi sijui.
Atakuwepo ninavyokuambia mimi. Atakuwepo. Kama leo alianza, alikuwepo na tarehe 7 lazima atakuwepo.
Kwa hiyo tayari ushaongea na Robertinho. Aanze.
Sijaongea naye ila namsii na namwambia. Sababu na siku nyingi hajacheza mechi nini na nini. Kwa hiyo naongea kwamba namuomba Obankinyo amuweke aanze na acheze.
Acheze. Bwana, tarehe 7 tunaenda kucheza dhidi ya Vipers katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa ambao una matengenezo. Mchezo wa kwanza Simba alishinda ugenini. Tunakuja na matarajio gani mchezo huu unaofuata?
Huu wa pili tunacheza nao sisi. Kuhusu matarajio kama yepi?
Ya kushinda au?
Kushinda muhimu. Kushinda muhimu, si Benjamin Mkapa. Kushinda muhimu kama kazi.
Lakini Raja Casablanca alikufa, aliko pale mfunga Simba.
Ndio maana nikakwambiaje? Yeye sawa kanifunga, kaniua. Ila na mimi ninachokwambia kwa sababu najitetea si nipo kwangu.
Hivi ana wazimu yule.
Ndio maana nikakwambiaje? Pia kwangu na mimi nitamuua.
Bwana, Mama Bocco leo umesikia kuhusu swala zima la Faisali?
For Sale. Yaani kwanza mimi For Sale kanifurahisha. For Sale leo kanifurahisha vizuri sana.
Kwa nini mama?
Mama yake mwenye mama yake For Sale kama mimi Mama Bocco. Kwanza mama For Sale nampa hongera sana, aliko kokote anisikilize. Mama For Sale nakupa hongera sana. Unavionaga kumbe vitu. Mimi ni Mama Bocco, kwa hiyo Mama For Sale kama unanisikia nakupa hongera sana. Ni kweli ulivyoongea. Nimemkubali sana vizuri.
Vipi, wanamtendea haki au?
Amtendei haki kwa sababu mpaka mama mzazi kaongea kama mimi. Walikuwa wanachimba chimba pa, oh mwanao Bocco. Sijui nini. Hawezi. Mchukua uze naye kuku. Lele maneno chungu nzima ngambia je. Neno kama hilo mtu sawa kakosea je, kesho na kesho kutwa kafunga. Kibu walimlalamikia hapa. Nakumbuka juzi kashinda huko nje. Mimi ninachosema nasema kabisa ina mashabiki, wanachama, wapenzi kulalamika ndo kazi zao. Kwa hiyo katika mimi ninavyozungumza, unajua mimi zamani mpira huu ukifungwa ukifanya nini nalia nazimia, lakini kwa sasa hivi jinsi nilivyozoea na mazingira ya mpira unanikaa kichwani, nasemaje kwa mashabiki, wapenzi, wanachama nishazoea. Wengi walikuwa wanamsema sana mwanangu Bocco, alivyoanza kufunga watu wote wakawa wanampenda. Kwa naambiaje? Huu ni mpira. Usipangie kwamba mtu anavyofunga kila siku atafunga. Si ndio? Mtu anapofunga ile ni nini yake kigeuka na kufunga. Ile mtu kafunga kakosa. Hasa usimshobokee mtu ambaye kafunga kakosa bahati mbaya. Usije ukasema kwamba kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, sio vizuri. Naambia mashabiki na wapenzi, tu, neno letu si ni kuombea tu wachezaji wetu. Kwamba jamani leo tunacheza. Haya mchezaji fulani anamuombea Mungu ashinde. Mchezaji fulani anamuombea Mungu ajitahidi amfanyie hivi. Ndio mpira unavyoenda, lakini usianze mchezaji ukamchambua akikosea tu kidogo uwanjani basi wewe unamchambua. Fulani hafai, sijui nini, sijui nini. Siku akija akifunga basi wewe tena oya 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 oya, fulani kafunga. Oya oya. Yule yule alikuwa na mnadi na unamkataa. Hujui kwamba ni mchezaji wake.
Sasa hivi wanamkataa kweli For Sale mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga For Sale si kama hivyo katoka tu lazima wamkatae. Ila For Sale akipata timu akiingia anacheza vizuri tu.
Kwa hiyo hata akija pale kwenu.
Sio kwetu, kwetu si hatujamhitaji. Kwetu si hatujamhitaji wana Simba. Hatujamhitaji si For Sale. Hatujamhitaji.
Okay, Mama Bocco, Bwana, leo hii majira kama ya saa 8 ndugu zako ama watani wenzio wamekula ugali na sukari bwana, kama umewasikia.
Nini?
Wamekula ugali na sukari.
Ugali na sukari, sukari hii mboga. Wanakula ugali na sukari mboga. Wapi?
Wapo Buguruni hapo.
Leo wametembea wametembea tembea ndo wakasonga ugali na sukari. Labda walisikia kwao tamu hiyo, ndo maana hiyo wameona kwao tamu. Ugali na sukari, unajua unaweza kazatika ugali na sukari ukawa tamu. Ukala labda kwao imekuwa tamu hiyo.
Lakini mchungu.
Ndio maana nikakwambiaje, wamekula ugali na sukari. Ina maana mtu alivyochukua tonge la ugali akazatika kwa sukari akala si tamu. Kwaka nogewa akala ni tamu hiyo.
Lakini wao wanasema wanakuja kumfunga Real Bamako. Kama wameanza na TP Mazembe wakamfunga 3, Bamako ni nani ashinde kufa?
Hiyo siwezi nikasema sana, hiyo ni hali yao na mitizamo yao na vitu vyao. Lazima nasema hivyo, siwezi nikawapinga. Siwezi nikawapinga, labda kweli yani walivyosema wao, walivyofanya wao, kwa sababu mimi sijasikia. Kwa hiyo ni ya kwao, kama waliongea wameongea, ni ya kwao.
Neno moja sasa, unamshauri nini Foseli?
Foseli komaa hivyo hivyo. Yaani Foseli wewe mimi nakupenda. Alafu wewe komaa hivyo hivyo. Wewe huwezi kutumikia timu miaka nenda miaka rudi unaumia umia kama alivyosema mamako, na mimi mama yako naongea. Kutoka mama yako mama Foseli naingia mama Bocco. Hata mimi mwanangu Bocco akimtumia vibaya mimi naongea. Kwa hiyo mama Foseli, yaani mimi nimekupa big up kwa ulivyoongea. Mwambie mwanao wampe kilichokuwepo mbele anachokidai, wampe arudi. Bila kupea Foseli usije, usirudi Yanga Foseli.
Foseli hataki kabisa kurudi.
Hataki, si wanamtumikia vibaya. Wanamtumikia vibaya ndio maana hataki. Kwa hiyo Foseli mwenyewe anasema wamtumikie vizuri na kesi anachotaka wampatie ili Foseli arudi Yanga. Sasa akiwa anamtumikia vibaya kwa sababu hadi manzake kaongea mamake Foseli ndo kama mimi. Na mimi nakusihi mwanangu Foseli, mama Bocco naongea Foseli usikubali mpaka wakupe kitu unachokitaka babu. Rudi bila kupea Foseli usije, usirudi Yanga Foseli.
Foseli hataki kabisa kurudi.
Hataki, si wanamtumikia vibaya. Wanamtumikia vibaya ndio maana hataki. Kwa hiyo Foseli mwenyewe anasema wamtumikie vizuri na kesi anachotaka wampatie ili Foseli arudi Yanga. Sasa akiwa anamtumikia vibaya kwa sababu hadi manzake kaongea mamake Foseli ndo kama mimi. Na mimi nakusihi mwanangu Foseli, mama Bocco naongea Foseli usikubali mpaka wakupe kitu unachokitaka babu. Achana.